Leo nataka nizungumze kidogo kwa habari ya siri ya kufanikiwa, na baada hapo atakuja tena katibu. Haleluya, atazungumza yale ambayo makusudi yetu ya kufanya ziara hii. Ni ziara yetu ya kwanza kabisa ya kuzunguka kwenye makanisa. Tulifanya wakati fulani kwa kanisa moja, lakini hii ndio tumefanya sasa kwenye section. Na niongee kidogo kwa habari ya siri ya mafanikio. Tunasema siri maana yake ni kitu ambacho kimefichwa. Haleluya. Lakini ukifunuliwa kuiona, maisha yako yanabadilika. Na haleluya. Wakati mwingine Roho Mtakatifu ndiye mwenye kufumbua mafumbo ya Mungu.
Kabisa.
Unaposoma Biblia pasipo msaada wa Roho Mtakatifu huwezi kuelewa Biblia. Lakini unaposoma Biblia, wakati unaanza kwanza kumuomba kwamba Mungu, naomba sana naenda kusoma Biblia, naomba nielewe, Roho Mtakatifu nisaidie. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kila neno limebeba baraka zako. Kila neno la Mungu lina siri ya mafanikio yako. Haleluya. Hakuna neno la Mungu ambalo liko kwa bahati mbaya, liko kwa kusudi. Na sisi pia tumezaliwa kwa kusudi, tunaishi kwa kusudi, tumeokolewa kwa neema na tunakwenda mbinguni kwa imani. Narudia tena, sisi ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Yaani hapo ulipo wewe ni mtu wa thamani nini sana kuliko jinsi unavyojiona. Wewe ni mtu wa thamani sana. Umezaliwa kwa kusudi, unaishi kwa kusudi. Haleluya. Lakini vile vile umeokoka kwa neema, haukustahili, ni kwa neema tu, lakini tunakwenda mbinguni kwa imani. Imani ni silaha kubwa katika mambo yanayomhusu Mungu. Kwa hiyo nitakapoongea machache hapa, haleluya, kwa sababu ya tunaheshimu tumekusanyika, nataka tuondoke na kipande cha neno. Uondoke na kitu ambacho kitakusaidia, kitu ambacho itakuwa ni kumbukumbu. Jamani, tulipokutanika kwenye section, walipokuja viongozi wa jimbo ile tarehe 12, haleluya, kuna kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yangu. Ngapi wako tayari? Kuna jambo litafanyika kwako. Umekuja ni mgonjwa, hautaondoka mgonjwa. Umekuja una huzuni, utaondoka na furaha. Umekuja moyo wako umeinama, utaondoka umechangamka. Kuna jambo litafanyika. Haleluya. Kwa tunaposema asili ya mafanikio, sisi ukishaokoka tayari wewe ni mtu wa kufanikiwa. Nilikuwa nashangaa amesoma kile kitabu cha Zaburi 32:8. Haleluya. Kwamba nitakufundisha sasa kurejea. Haleluya. Kwa hiyo unapokubali kufundishwa, lazima kuna kitu kitatokea. Lazima kuna badiliko litatokea. Hata tunapopeleka watoto shule, tunapeleka watoto shule hawajui kabisa kusoma na kuandika, hawajui chochote, lakini baada ya muda wanaanza kuelewa. Mwisho anajua kuandika jina lake, anatoka la kwanza mpaka la pili na kuendelea mpaka la saba, na hatimaye anakwenda form 1 mpaka form 5 mpaka chuo. Maanake huyu mtu ameendelea kufundishika na amepanda kwenye viwango vya uelewa. Ndivyo ambavyo alivyo pia mwana wa Mungu. Ukishampokea Yesu Kristo katika maisha yako, akafanyika Bwana na Mwokozi, kuna kitu ambacho kinatendeka. Unakuwa umeanza maisha mapya katika Mungu. Haleluya. Unakuwa umepandwa katika ufalme wa Mungu. Jina lako linakuwa limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana yake umezaliwa mara ya pili. Na kama basi umezaliwa mara ya pili, kilichozaliwa lazima kikue. Furaha ya mama ni kwamba mtoto, kumwona mtoto anakuwa siku hata siku. Lakini anaje mwaka mzima mtoto hata atambai? Eti mama, yani mwaka mzima fanya nini? Mtoto atambai mwaka mzima, mwaka wa pili mtoto atambai. Mama atakuwa na mahangaiko ni nini? Lakini mtoto anakiwa na miezi kadhaa anaanza kutambaa, mwaka na baadaye anaanza kuinukia vitu, anaanza kutembea na nini. Hiyo ndio furaha ya mzazi. Na furaha ya Mungu wetu ni sisi tufanikiwe. Furaha ya Mungu wetu ni sisi tukue. Haleluya. Furaha ya Mungu wetu ni sisi tuponywe. Kwa hiyo hebu nifungulie kwenye kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 3.
Na muda mfupi tu kusema neno, sababu mtumishi wa Mungu ameshahubiri, ila tu nataka useme ujue kwamba okay, hawa jamaa wako serious, wamekuja kazini, hawakuja tu kutembea. Isaya 43:3.
Nasema.
Kama kuna mengi ya pili mpeni, au nataka mkalimani. Kuna mtu ambaye kabisa Kiswahili.
43 inasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani
Kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Acha tu kwanza, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Haleluya. Aliyependwa, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako. Yaani Mungu anashughulika na maisha yako. Ule nini, unywe nini, na imeandikwa kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia imani. Anasema kwamba vita si vyetu, vita ni vya kwake. Haleluya. Anasema katika Zaburi ya kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa japo milima ikipepesuka. Haleluya. Amen. Hatutaogopa. Hebu sema sitaogopa. Sikiliza, wewe ni mtu ambao umeheshimiwa, umechaguliwa, wewe ni mteule. Kuitwa mteule sio kitu cha kawaida. Maana yake ni kwamba katikati ya watu wengi walikuwa wanapotea, wewe ukateuliwa. Kwa hiyo wewe ni kichwa, si mkia. Wewe ni wa juu, si wa chini. Wewe ni mwana, si mtumwa, kwa jina la Yesu. Wewe ni kiongozi wa wengine katika jina la Yesu. Wewe ni mtu wa nyumbani mwake Bwana. Wewe ni mfanyakazi pamoja na Bwana. Wewe ni shamba la Bwana. Wewe ni nabii wa siku za mwisho. Mpigie Yesu makofi. Wewe sio mtu wa kawaida. Lazima ujitambue kwamba wewe ni nani. Jitambue kwamba wewe sio yule wakati ule. Wewe ni mtu mpya katika Kristo Yesu. Paulo anasema kwamba katika waraka wake kwa Wakorintho, Wakorintho wa pili 5:17, haleluya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nini? Ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kuna mambo ambayo lazima yapite kwenye maisha yako. Wewe si ule wakati ule. Kuna mambo mapya kwa ajili ya mtu mpya. Haleluya. Kuna maisha mapya kwa ajili ya mtu mpya. Kuna baraka kwa sababu ya mtu mpya, kwa sababu ya kale yamepita. Sasa wewe lazima utetee nafasi yako. Wewe lazima ujiamini. Wewe lazima ukubali ya kwamba wewe sio yule wakati ule. Wewe lazima utambue kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu.